Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Maombi ya watu wa Mungu lazima yapate majibu, kwa sababu maombi yana njia mbili. Yaani maombi yanafananishwa na njia mbili, ya barabara yenye njia mbili, kwa maana ya kwamba kuna njia inayopeleka mahitaji kwa Mungu na kuna njia inayorejesha majibu kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya watu wa Mungu lazima yawe na majibu. Kwa hiyo na majibu sio lazima yawe ndio, yanaweza kuwa ndio au yanaweza kuwa hapana, kutegemeana na jinsi maombi yalivyoenda, lakini na mambo mengine. Sasa kwa nini maombi ni muhimu? Maombi ndiyo yanayotufanya tuwe na mahusiano ya karibu na yaliyo bora zaidi kati yetu na Mungu. Hakuna mahusiano bila mawasiliano. Sasa unafahamu mpenzi msikilizaji, hata wanandoa wakikaa pamoja, kama hawawezi kuwasiliana, maana yake mahusiano yao hayawezi kuwa vizuri, hayawezi kuwa mazuri, hayawezi kuwa bora, yatakuwa na shida. Ndiyo kusema kwamba mahusiano yanategemea mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi, pointi ya kwanza, umuhimu wa maombi. Maombi ndiyo yanayotuwezesha kuwa na mahusiano ya karibu na yaliyo bora zaidi kati yetu sisi wana wa Mungu na Mungu wetu. Lakini pointi ya pili, maombi ndiyo yanayoalika ufalme wa Mungu kuingilia kati maisha yetu na kushughulika nayo, kiasi kwamba hata kama kuna mambo magumu yanayotusumbua, lakini kwa sababu tumealika ufalme wa Mungu, na tunaposema tunaalika au tumealika ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba tumemwalika Mungu na ufalme wake, Mungu na malaika zake, Mungu na jeshi lake waweze kuingilia kati, kutusaidia, kushughulika na maisha yetu, kushughulika na mateso yetu, kushughulika na matatizo yetu, kushughulika na taabu zetu, na magonjwa na dhiki. Mungu huingilia kati pale anapoalikwa kwa njia ya maombi. Hata kama kulikuwa na ugonjwa mzito kama korona au ugonjwa mwingine wowote unaojua na usioujua, Mungu anapoalikwa anaingilia kati. Haleluya! Na anapoingilia kati ni kwamba lile tatizo linatatuliwa au lile tatizo linapunguzwa ukubwa, kwa maana kwamba kama lilikuwa na madhara makubwa, madhara yake yatakuwa kidogo, kwa sababu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ameingilia kati kuja kukusaidia. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana imeandikwa kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37 kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Haleluya. Lakini Mwanzo 18 mstari wa 14 imeandikwa, je, kuna jambo gani gumu asiloliweza Bwana? Hakuna jambo lolote unalolijua na usilolijua linalomshinda Mungu, halipo, kwa sababu Mungu ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakuna kinachomshinda. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu, kupitia maombi tunapata nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ndizo zinazotuwezesha kuenenda na kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Yesu akawaambia wanafunzi wake, Usiku ule alipokuwa amekesha nao, walipokuwa pale Getsemane, wakati Yesu akiendelea na maombi, akawaambia wanafunzi wake wale watatu, Petro, Yohana na Yakobo, akawaambia roho iradhi. Akamwambia ombeni, kwa maana roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Ndugu mpendwa, maana yake ni nini? Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Maana yake ni kwamba kwa roho yako, kwa utashi wako, utataka kumpendeza Mungu, unatamani kumpendeza Mungu, unatamani kuacha hiyo dhambi, unatamani kushinda hizo dhambi, lakini kutokana na udhaifu wa mwili wako hautaweza. Sasa maana yake nini? Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hivyo sasa unapaswa kuinvite, unapaswa kualika msaada wa Mungu. Mwambie Mungu, mimi katika jambo hili siwezi, ninaomba unisaidie, maana imeandikwa, ninyi hamwezi neno lolote pasipo mimi. Yaani sisi wanadamu hatuwezi neno lolote pasipo msaada wa Mungu wetu aliyetuumba. Haleluya, haleluya, haleluya. Point ya 4, kuomba ni jambo la lazima au kuomba ni amri. Haleluya, haleluya. Mnafahamu wasomaji wa Biblia, mitume kina Petro na Yohana, kanisa lao lilipoendelea kuongezeka, yalitokea manunguniko miongoni mwao kutokana na baadhi ya watu kusahaulika. Lakini kusahaulika kwa hao watu katika huduma kulitokana na kwamba mitume waliacha kufanya mambo ya msingi na kuanza kufanya mambo ya ziada. Mambo ya msingi ambayo mitume waliacha kufanya ni kuhudumu neno, yani kufundisha na kuomba, na badala yake wakaanza kufanya mambo ya ziada. Na mambo ya ziada walianza kuyafanya ni kuanza kujishughulisha na mambo ya kuhudumia watu au juu ya kugawa vyakula na vitu vya namna hiyo, kutokana na vile vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaletwa, sadaka mbalimbali zilizokuwa zinaletwa, sasa vilikuwa vinatakiwa vigawanywe. Sasa badala ya wao kuconcentrate na mambo makubwa, mambo ya msingi, wakaanza kuhangaika na vitu vidogo vidogo ambavyo hata watu wengine wangeweza kufanya. Sasa matokeo yake kaleta manunguniko. Sasa katika kutatua hayo manunguniko, mitume wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno na kuhudumu mezani. Badala yake tutaweka watu walioshuhudiwa kuwa wema, waliojazwa Roho Mtakatifu, wenye hekima. Hao ndio watakaohudumu mezani, na sisi kama mitume tutadumu katika kulihudumia neno na katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba kuomba ni jambo lazima. Ukiacha kuomba unaanza kutenda dhambi. Haleluya, haleluya. Na kumbuka, imeandikwa hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Maana ukitafsiri vizuri, ukisoma vizuri hii sentence, ombeni nanyi mtapewa, maana yake ni sentensi ambayo ndani yake ina amri. Ina amri, ina oda ndani yake kwamba ombeni. Neno ombeni linaamrisha, linatoa amri. Haleluya, linatoa amri. Ni neno ambalo ndani yake kuna amri, sio kitu cha hiari. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo ni amri. Ukisoma hiyo sentensi, kama unajua aina za sentensi, hii sentensi ni sentensi ambayo ndani yake kuna amri. Bwana Yesu asifiwe. Point ya 5, maombi huleta utukufu wa Mungu.
Marko sura ya 9 mstari wa 3. Mnafahamu Yesu alipopanda mlimani kwenda kuomba, akawachukua wanafunzi wake Yohana, Petro na Yakobo. Alipokuwa akiomba, mara mavazi yake yakageuka, wakatokea watu wawili wakiwa wanasema naye, ambao walikuwa ni Musa na Eliya. Na kutokana na uwepo wa Mungu ulioonekana, kutokana na ile hali ya kugeuka, kutokana na ile kukaa katika uwepo wa Mungu, vazi ya Yesu yalionekana yanang'ara, ni meupe kiasi ambacho Biblia inasema hakuna dobi duniani yeyote, hata kama wanatumia mashine, mwenye uwezo wa kuyafanya yale mavazi kuwa meupe kwa kiwango yalivyoonekana siku ile Yesu alivyogeuka, alivyotransfigure siku ile alipokuwa na wanafunzi wake katika mlima Mgeuko, ambayo imeandikwa katika Marko sura ya 9 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio kusema kwamba maombi yanaleta utukufu wa Mungu. Lakini niwakumbushe wasomaji wa Biblia, mnakumbuka wakati Musa alipoenda kupewa amri na Mungu katika zile siku 40 alipokaa katika ule mlima akipewa maelekezo, akipewa amri za Mungu, maandiko yanasema alipotoka, aliposhuka kutoka kule mlimani kuwafuata watu wake aliokuwa amewaacha kwa maana ya Waisraeli, alionekana akiwa na utukufu kiasi ambacho wana wa Israeli waliogopa kumkazia macho, yani kumwangalia machoni. Waliogopa kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa umemfunika, yani utukufu wa Mungu, yani Mungu alikuwa amekuja katika mwili wake, utukufu wake ulikuwa umemfunika. Ninasema nini hapa? Ni kwamba maombi huleta utukufu wa Mungu. Na unaposema utukufu wa Mungu, yani ni hali ambayo inatokea katika ulimwengu wa mwili, kutoka katika ulimwengu wa roho inatokea katika ulimwengu wa mwili. Yani unaona kabisa uwepo wa Mungu, unaona kabisa uso wa mtu kabisa, unaona kabisa kwa jinsi anavyoonekana usoni pake pana utukufu, na hivyo unaweza ukajua kabisa mtu huyu anatembea katika wingu la utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 6, maombi huleta maono. Haleluya, maombi huleta maono. Mnafahamu Paulo mtume, mwalimu na mhubiri kwa mataifa. Mtu huyu alikuwa ni mwombaji sana, alikuwa ni mwombaji sana sana sana. Na kwa sababu ya kuwa mwombaji sana, mara nyingi Mungu Yesu alijifunua sana kwake wazi wazi, akamwonyesha mambo mbalimbali, akasema naye kwa sauti, akasimama mbele yake, akasema naye kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, inatakiwa ufanye hivi, inatakiwa ufanye hivi, inatakiwa ufanye hivi. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 9. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 9. Biblia inasema nini? Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, mojawapo ya mambo ninayoyapenda ni kutembea katika uwepo wa Mungu, kwa sababu unapotembea katika uwepo wa Mungu, you can be assured of your destiny. You can know what's coming ahead. Only you can know and get prepared. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukajua ni kitu gani kinakuja mbele yako na ufanye nini exactly bila kukosea. Haleluya. Bwana, yani Yesu, akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze. Haleluya. Mtumishi wa Mungu amehubiri Injili, amewashuhudia kuhusu Yesu, amesema kuhusu Yesu, amewashuhudia, amewahubiri, lakini kutokana na mazingira yalivyokuwa hatarishi, naamini kabisa ndani ya moyo wake kwa namna fulani alikuwa anawaza pengine labda aondoke, pengine labda abadilishe mawazo, lakini Mungu, yani Yesu, anamtokea katika maono. Naposema maono, Biblia inaposema maono, maono sio ndoto. Maono maana yake haujalala, lakini unaona exactly kinachoendelea katika ulimwengu wa mwili au ulimwengu wa katika ulimwengu wa roho. Lakini ndoto unakuwa umelala katika usingizi mzito sana sana, wanaita usingizi wa fofofo, yani usingizi mzito sana, ndio Mungu anaanza kunavigate roho yako katika ulimwengu wa roho na kukuonesha mambo mbalimbali au kusema na wewe. Lakini maono unakuwa haujalala. Haleluya, unakuwa haujalala na Mungu anakuonesha au anasema na wewe kwa dhahiri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona mtumishi wa Mungu Paulo akaambiwa na Yesu kwa maono, yani pasipo ndoto, yani waziwazi, yani dhahiri, akaambiwa kwa maono, usiogope, bali nena wala usinyamaze. Haleluya, haleluya. Ni kama vile mimi ninavyoendelea kuletea habari za Yesu, naendelea kuleta habari za Yesu, naendelea kuleta habari za Yesu. Yesu anaweza akasema na mimi akaniambia, mtumishi wa Mungu usiogope, Bwana Yohana usiogope, usinyamaze, endelea kusema habari zangu, endelea kunitangaza. Haleluya, haleluya. Maono, maombi huleta maono. Haleluya, haleluya. Kwa lugha nyingine, maombi yanasababisha unabii kutokea, yanasababisha Mungu aseme. Haleluya, haleluya, haleluya. Na anaposema, anaweza kusema kuhusu wewe, anaweza kusema kuhusu familia yako, anaweza kusema kuhusu kanisa, anaweza kusema kuhusu mtu fulani katika jamii, anaweza kusema kuhusu kiongozi, anaweza kusema kuhusu taifa, anaweza kusema kuhusu dunia, juu ya tukio, juu ya jambo lolote ambalo Mungu anaona kuwa ni muhimu sana lijulikane. Ndio maana Biblia inasema Mungu hatafanya jambo lolote kabla ya kuambia watumishi wake manabii. Haleluya, haleluya. Maombi, pointi ya 7. Maombi hukomesha mabaya au maovu. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 15 kinasema maneno yafuatayo. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 15. Nasema maneno yafuatayo: mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Neno la Mungu linatuambia kwamba kama mtu akiwa hawezi, maana yake anaumwa, yaani amepatwa na mabaya, yaani magonjwa, mateso, shida, tabu, dhiki. Neno la Mungu linasema awaite wazee wa kanisa, yaani awaite watumishi wa Mungu, wafuasi wa Yesu, wamuombee. Haleluya! Waliitie jina la Bwana. Haleluya! Wamuombee kwa Mungu. Halafu kwa maombi yao, au ikiwa yeye mwenyewe ameokoka na anaweza kumuomba Mungu, basi Biblia inasema hivi, kwa maombi ya wale watakatifu au yeye huyu mgonjwa, hata kama amepatwa na mabaya, dhiki, tabu, shida, nini, Mungu ataingilia kati na kugaili hayo mabaya, maana hapendi roho ya mwanadamu iteseke, maana hapendi roho ya mwanadamu ipate maumivu. Anasema ajapo kuumiza kidogo, ajapo kuumiza, atakuganga tena, atakuganga tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kumbe dhambi haiwezi kumzuia Mungu kukuponya. Haleluya! Dhambi haiwezi kumzuia Mungu kukuponya wewe. Dhambi haiwezi kumzuia Mungu kuingilia kati kukusaidia maisha yako, ikiwa utamhitaji Mungu kukusaidia kupitia watumishi wake au kupitia maombi yako wewe moja kwa moja kwa Mungu kwa kumwamini Yesu. Haleluya, haleluya. Dhambi haiwezi kumzuia Mungu kuingilia maisha yako, kukusaidia, kukutetea, kukupigania. Omba ukiwa na tabu, ukiwa na shida, ukiwa na dhiki, ukiwa na magonjwa. Kama uwezi, Waambie watu wa Mungu wanaomjua Yesu wakuombee, kwa sababu kwa maombi yao watakatifu. Oh, maandiko yanasema maombi ya watakatifu ni kama manukato, bali maombi ya wenye dhambi ni kama kelele. Kwa hiyo kwa maombi yao Mungu atasikia na ataingilia kati na ataondoa mabaya, atayakomesha mabaya. Hata kama umefanya dhambi, Mungu atakurehemu, atakusamehe tu, maana rehema zake ni mpya kila siku. Haleluya, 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 haleluya. Mpenzi msikilizaji, ninakushukuru kwa hayo yote ambayo umesikia. Sasa kwa wewe ambaye uko tayari kuokoka, kwa wewe ambaye unataka kumpa Yesu maisha yako, ninaomba useme maneno haya yafuatayo. Bwana Yesu, nimesikia habari zako. Bwana Yesu, nimesikia injili yako. Nami ninasadiki ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninasadiki ya kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, ukazikwa na siku ya tatu ukafufuka. Na kwa sababu ninaamini hayo kuwa ni kweli, ninakiri sasa kwa kinywa changu kwamba wewe tangu sasa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa kuniokoa. Asante kwa kunitakasa kwa damu yako, nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu. Ninaomba unitumie sasa. Ninaomba unitunze maisha yangu, wokovu wangu, nipate kufika kwako mbinguni, katika jina la Yesu. Amen. Ndugu msikilizaji, ikiwa umesema maneno hayo, basi umeokoka. Nikuombe unijulishe kupitia namba yangu ya simu inayopatikana kwa 0684 188 192. Nipate kufurahi pamoja na wewe na kukusaidia mambo ya msingi katika wokovu wako, ili uweze kusimama na hatimaye uendelee kumtumikia Mungu katika maisha yako unapoendelea kukaa katika uso wa nchi. Lakini pia ni kuombe like message zangu zilizopo katika channel yangu ya YouTube inajulikana kwa jina la Wateule TV. Like, share, comment, toa mawazo yako hapo. Ikiwa umebarikiwa uweze kushare kwa wengine, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika channel hii ya Wateule TV ili ifike mahali sasa tuweze kwenda live kupitia YouTube, lakini pia unapata message hizi kwa ukaribu.